Siwali gani mpenzi mtazamaji yetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Pia tembelea kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina la 5 Yetu Media, huko kote Facebook, Instagram, Twitter zamani, sasa hivi kujulikana kama mtandao X. Kote huko tunatupia habari zilizo bora kabisa kutoka kituo chetu bora kabisa cha 5 Yetu Media. Nami ni Uncle 5 kutokea hapa visiwani Zanzibar. Naam, taarifa kubwa inaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ya bibi Nandy kuweza kulalamika binti ambaye anaishi naye Memo kuweza kumfanyia kitu ambacho hajaweza kueleza. Hisia na picha ambayo imeweza kupostiwa ndio ambayo tunaenda kuijadili. Baada ya Nandy tu kuiposti hiyo picha, tunaenda kujadili ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha mpaka Nandy anaweza kuandika maneno yale magumu kwenye mtandao mkubwa wa kijamii wa Instagram, ambapo pia na wafuasi wengi, ambapo pia kunaibuka sitofahamu mbalimbali. Ikumbukwe hivi karibuni Nandy alitoa wimbo na Billnass wa Totoro kama sijakosea vizuri, ni Totoro, naam, kumradhi, Tororo. Naam, sasa wimbo huo baada ya kuweza kutoka siku za hivi karibuni tumeshuhudia bibie Nandy akishindwa kutoa video rasmi ya wimbo huo, hatimaye kukaa kuna challenge tu huko mjini Instagram, mjini TikTok, huko watu wakituma video kwenye mastatus kuhusiana na wimbo huo, jinsi ambavyo watu waliupokea na kuwa bora zaidi. Mpigishaji wa wimbo huo ni Istokizi, yeye ndiye aligongesha biti huku director akiwa ni director Kenny. Walikuwa kwa muda mrefu wakihangaika ni video itatoka kwa namna gani na staili gani. Hatimaye Nandy leo katuchosha. Alikuja na staili ya peke yake baada ya kutangaza kwamba Memo amemfanyia kitu cha ajabu, na hivyo wana mizengo tukakaa tuone ni kitu gani hicho. Ukipitia komenti za watu na mastaa mbalimbali ambazo walikuwa wakizidondosha, wengi fikra zao na hisia zao zilielekea moja kwa moja kuhusiana na mfanyakazi yoyote anapokuwa kwa mtu, basi siku zake si nyingi sana, anaweza akamfanyia tukio lolote la kinyama. Hayo ndiyo ambayo alikuwa akiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huyu akiandika hili na huyu akiandika hili, na hatimaye mwishoni wa mambo yamejulikana ni baada ya Nandy masaa haya machache tu kuweza kuposti picha ikimwonyesha huyo dada ambaye anamuita Memo Nandy akiwa katika video ya wimbo ambao ameshirikiana na Billnass. Je, hizi kiki ambazo wasanii siku hizo wamekuwa wakizifanya zina uhai katika tasnia ya mziki hapa Tanzania? Mwangalie Diamond Platnumz, Lukamba pamoja na Babu Tale, wao walikuja na P Diddy wakaunga mkono masuala ya P Diddy na wengi akili zao kamishia kwa P Diddy. Je, hili la Princess Nandy kufanya hivi lina uhai katika tasnia? Kama nilivyokujuza, dondosha comment hapo na tutakuwa tukipita nazo moja kwa moja. Je, unavyoona kabisa tukio hili la Nandy kuweza kuposti ile picha lilikuwa na uhai? Jibu lake huenda lisiwe na uhai kwa sababu moja tu. Kitendo kile na picha ile ilileta tafsiri chanya pamoja na hasi kutokana na yule binti jinsi alivyokuwa amekaa, lakini kitendo cha kutoa wimbo na kueleza umma Memo kafanya nini ni jambo zuri zaidi, kwa sababu Nandy kwa maelezo yake ya kutegemea kama binti yule ataweza kuact vizuri katika wimbo huu ambao kaimba na Billnass, na hatimaye kama tulivyoona wimbo ambao umeshutiwa na director Kenny umeonekana ukiwa mzuri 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 na wa kuvutia, ambapo Nandy mwenyewe amekiri kipindi Memo anamlisha mtoto wake alimwambia, dada, mimi naweza kuigiza, nipatie kipande uone, na hatimaye bwana dada huyo alifanikiwa kuweza kufanya na mambo ameweza kuwa mazuri kwa upande wake na imekuwa nzuri zaidi. Hii ni 5 Yetu Media. Endelea kwa pamoja nasi kwa kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Bye tena mpaka wakati mwingine.